Kwa hivyo ninachoweza kutoa kauli leo hapa ni kwamba tutasimamia uchumi katika chama chetu. Na uchumi huo ninaozungumza mimi ni kuwa na miradi mikubwa. Sasa hivi tuna miradi midogo midogo tu hivi. Tuna maeneo mazuri sana ya biashara, lakini ukienda utakuta viduka vidogo vidogo, vibaa vidogo vidogo hivi, sehemu ya kuegesha magari. Hiyo si ya biashara. Tufanye biashara kubwa Chama cha Mapinduzi. Inapokuja uchaguzi, kuna gharama nyingi za uchaguzi. Tunataka uniform, tunataka kufanya kampeni. Gharama za uchaguzi zitokane na miradi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo leo baada ya mkutano huu tutaenda kuona rasilimali zilizopo za chama katika mkoa huu. Tumeshaziona za mjini, ni nyingi, ni nzuri, zitatutoa. Sina shaka na upande huu itakuwa hivyo hivyo. Lakini katika hili niseme moja, wapo watendaji wetu wanaojitolea katika ngazi mbalimbali, hususan mabalozi. Mabalozi mnafanya kazi katika mazingira magumu, na mimi natambua kwamba nyinyi ndio wenye watu kule chini. Wakati umefika, Chama cha Mapinduzi lazima tuweze kuwapa posho mabalozi wetu.
CCM oye! CCM oye! Tunasema.
Natambua jambo hilo limekuwa gumu kwa muda mrefu kwa sababu ya idadi. Tuko zaidi ya mabalozi 5,000 na kitu. Lakini ninachosema, natoa maagizo kwa naibu katibu mkuu na timu yake. Sasa hivi andaeni utaratibu wa kuwasajili mabalozi, wawe na vitambulisho maalum, tuanze kutoa posho kwa mabalozi.